Kwingineko, chama cha walimu nchini KNUT kinaitaka serikali kukagua uwezo wa walimu shuleni, kikisema kuwa kiasi cha fedha serikali imewapa ni cha kiwango cha chini kuendeleza majukumu shuleni. Mwanahabari wetu Ivan Sahau anatuarifu.
Baada ya serikali kuu kutoa shilingi bilioni 24 kufadhili elimu, chama cha kitaifa ya walimu KNUT imedokeza kuwa fedha hizo haziwezi kutosheleza walimu wakuu wa shule nchini. Kulingana na baadhi ya wazazi, wanasema kuwa fedha hizo zinatolewa kwa matamshi tu, kwani wamehitaji kutia mkono wao ili kufadhili elimu.
Fedha ambazo serikali nasema imezileta katika kaunti na shule zote, hizi pesa hata ni kama hazipo, kwa sababu tunajiuliza hizi maswali mara mingi. Kila wakati wanasema pesa zimekuja shuleni. Ukikaa hivi siku moja mbili, wamefukuza mtoto ametoka shule, ati sijui wanataka pesa sijui ya mtihani, sijui wanataka pesa sijui ya kitabu gani, ambapo kwani tunauliza hii pesa inaendanga wapi kwa serikali? Serikali ikitoa pesa, hii pesa inaendanga wapi?
Wazazi hao wameongezea kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha wakati wanaopewa majukumu tele ya kulipia wanao karo ya ziada.
Wetu wako njiani. Hata saa hivi vile niko hivi mtoto wangu ako nyumbani. Saa hizi ni vile alikuja Friday, alikuja Thursday, akakuja Friday, leo Monday mimi sikuwa na pesa, amekataa kuenda. Ati atachapa. Sasa iko kweli? Pesa iweko mtoto asema atachapa. Hakuna. Sasa mimi hiyo masomo sijafurahia. Ya kwanza sijafurahia. Wameweka wasasi majukumu mingi. Hata mnasema serikali ituma pesa. Na hii majukumu yenye tunapitia hiyo pesa iko kweli. Tunapitia majukumu mingi. Walisema tutoe ati sasa second tunatoa mchele. Mchele yenyewe vile iliisha. Sasa wanapanish watoto wasiende lunch. Anye walimu si wazuri. Wanapanish watoto wasiende lunch. Wakaa hapo wenye wametoa sasa saa hizi wakula hao wakingojea kwa miti. Hiyo ni vizuri na ni secondary kweli, hiyo ni secondary. Mimi niko na watoto secondary lakini wenye wako wamefanya 8, lakini yenye wanapitia si huyo. Hata huyu mtoto wangu anasema mimi hata ungenirukisha 6 mama niende nifanye 8 kuliko hii mateso.
Serikali ya kitaifa iliweza kutoa shilingi 1420 kwa mwanafunzi wa shule ya msingi, huku shilingi 15,044 ikitolewa kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya msingi, huku shilingi 22,204 kwa mwanafunzi wa shule ya upili. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Hao.